Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini leo Januari 25 mwaka 2018. Kama ilivyo kawaida tunakuletea uchambuzi wa magazeti ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tunakwenda kuangazia dondoo, hasa habari kubwa ambazo zimejiri kwa siku ya leo ndani ya magazeti yetu. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kuchambua gazeti la Mwananchi. Studio niko na Ibrahim Yamola. Ibrahim, karibu studio.
Asante sana Harriet.
Ibrahim, tuambie sasa ndani ya gazeti la Mwananchi msomaji akilipata atapata nini zaidi ndani?
Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi inahusu matibabu ambayo anaendelea kuyapata mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, ambaye jana ametolewa chuma cha risasi kingine, lakini ameeleza mambo mengi jinsi hali ya mazoezi yanayoendelea nayo kule. Ukipata gazeti lako utapata habari hii kwa kina. Habari yetu nyingine, Tanzania imempoteza jaji mwenye historia kubwa. Ni jaji ambaye ameondoka akiacha matukio mawili makubwa aliyoyafanya. Ni matukio gani hayo? Gazeti la Mwananchi linakuletea. Pia majaji mbalimbali ambao walifanya naye kazi wamemzungumzia. Jaji Warioba amezungumza, Jaji Samatta, Jaji Lubuva. Ni mambo gani ambayo wameweza kumzungumza? Gazeti lako la Mwananchi na kusogezea habari hii. Lakini kuna kesi ambazo zinawakabili wabunge wa Chadema. Iringa kule kuna Mchungaji Peter Msigwa na wenzake, lakini Mbeya kuna mbunge Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Kesi zimefikia hatua gani? Zilikuwaje jana? Gazeti lako la Mwananchi na kuletea habari hii. Lakini mpenzi mtazamaji, kampeni za uchaguzi mdogo Siha zinaendelea, ambapo jana waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ameahidi neema kwa wakazi wa Siha endapo wakimrejesha tena katika uwakilishi mgombea wa CCM Dr. Mollel. Ni neema gani hiyo? Mwananchi nakuletea habari hii. Lakini Harriet, leo ni Alhamisi, tuna pull out ya uchumi. Kuna mambo mengi yanayohusu uchumi, gazeti lako limekusogezea, kwa hiyo usilikose.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, huyo alikuwa ni Ibrahim Yamola ambaye ametuletea dondoo za kile kilichomo ndani ya gazeti la Mwananchi. Sasa tunakwenda kuungana na Siriakus Buguzi, mmoja kati ya waandishi wa habari wa gazeti la Thecitizen, ambaye atatuchambulia hasa kilichomo ndani ya Thecitizen. Buguzi, karibu studio.
Asante.
Mtazamaji akilikamata Thecitizen kwa siku ya leo atapata nini humo ndani?
Gazeti la Thecitizen lina habari za biashara kwa kiasi kikubwa, na habari ambayo tumeipa uzito ni ile ya wafanyabiashara, yani jumuiya ile ya wafanyabiashara wamepewa ushauri namna gani wanapaswa kukabiliana na serikali pale ambapo wanatafuta nafasi ya kuzungumza na serikali. Wafanye vipi? Kwa kiasi kubwa wanashauriwa wao wamoja. Kwa hiyo ni habari ambayo tumeipa uzito. Sasa ni nani anazungumza pale, ni nani anawapa ushauri? Gazeti la Thecitizen linayo hiyo habari. Lakini habari ya pili na yenyewe ni ya kibiashara, lakini hii ni habari ambayo inatoka kwa mkuu wa mkoa ambaye ameongeza muda sasa kwa wale wanaouza magari kwamba wanaweza sasa kujiandaa kwenda kupeleka hizo biashara zao katika mji wa Kigamboni baadaye. Na nyingine kubwa ambayo tunayoletea katika gazeti hili ni kuhusu kampuni inaitwa Economic Intelligence Unit ya Uingereza ambayo imeelezea ni namna gani nchi kama Tanzania zinaweza zikakuza uchumi wake. Sasa ni kwa namna gani na hii kampuni imetoa ushauri kwa minajili ipi? Gazeti la Thecitizen lina hii habari kwa undani zaidi. Lakini kama kawaida ya gazeti hili kunakuwa na wachambuzi mbalimbali wachumi na watu mbalimbali, na unavyojua siku ya Alhamisi ni siku ambayo ni sisi kwetu ni siku ya biashara kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kunakuwa na jarida maalum Business Week. Kwa hiyo wasomaji wa gazeti hili najua watafaidika endapo watachukua gazeti hili na kujisomea.
Huo ulikuwa ni uchambuzi wa Thecitizen kwa siku ya leo. Sasa moja kwa moja tunakwenda kuchambua gazeti la Mwanaspoti. Tunaungana na moja kati ya waandishi wa habari wa gazeti hilo, Charles Abel, ambaye atatujuza zaidi kilichopo ndani ya Kabumbu kwa siku ya leo.
Charles, karibu studio.
Asante sana.
Hebu mfahamishe sasa mpenzi wa michezo na burudani akilikamata Mwanaspoti leo, nini zaidi kinapatikana ndani yake?
Ya, Harriet, asante sana. Labda kwa kumjuza tu msomaji wa gazeti la Mwanaspoti, kikubwa ambacho leo anakwenda kukipata katika Mwanaspoti kwanza ni kishindo cha kocha mpya wa Simba. Fahamu kwamba alikuja hivi karibuni akatambulishwa, kwa hiyo ameanza rasmi majukumu yake ndani ya klabu hiyo. Sasa nini kimetokea katika siku yake ya kwanza katika mazoezi ya klabu ya Simba? Nadhani yuko ndani ya Mwanaspoti, kiwemo picha pamoja na mbwembwe zake zile ambazo amekuwa akizifanya. Lakini pili ni kurejea kwa mshambuliaji Obrey Chirwa ndani ya kikosi cha Yanga, ameongeza utamu. Sasa utamu anauongezaje? Kuna uchambuzi wa kina, nini anakwenda kukifanya ndani ya klabu ya Yanga katika mchezo wao dhidi ya Azam. Nadhani ndani ya Mwanaspoti wameelekeza vizuri na wameonyesha vizuri. Lakini pia kingine ni kwamba Azam wametangaza rasmi kwamba sasa wao wapo katika mbio za ubingwa. Fahamu kwamba mwanzoni wakati ligi inaanza walisema wao sio wapiganiaji wa ubingwa, lakini wenyewe wameamua sasa hivi wameshatangaza kwamba wanakwenda kupambania ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lakini pia kuna habari kwamba kocha msaidizi wa Simba Masudi Juma ametolewa hotelini. Kwa hiyo ametolewaje na kwa nini sasa imekuwa ya muda kama huu ambao Simba anapambania ubingwa, kocha anatolewa hotelini? Nadhani ndani ya habari gazeti la Mwanaspoti utapata habari ya kina ambayo inaelezea kwa undani juu ya hivyo vitu pamoja na uchambuzi mwingine wa masuala ya michezo ndani ya Tanzania. Lakini katika habari za kimataifa, mashabiki wa Arsenal wamemgeukia shujaa wao Thierry Henry, na sababu kubwa ni usajili wa Alexis Sanchez kwenda klabu ya Manchester. Fahamu kwamba Alexis alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Arsenal na amekwenda katika klabu ambayo ni wapinzani wao wa jadi. Kwa hiyo mashabiki wa Arsenal wamefura na wanamchukia sasa Henry, wamemgeuzia kibao. Sasa wamemgeuziaje kibao? Ndani ya Mwanaspoti nadhani tumeelezea kwa undani.
Okay, shukrani sana Charles Abel.
Asante sana.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, hizo ni baadhi ya dondoo tu zilizomo ndani ya magazeti ya MCL kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kuweza kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, usisite basi kutembelea katika meza mbalimbali uweze kupata nakala hizo, lakini pia usiache kutembelea katika apps zetu pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya basi ili kuweza kupata taarifa zaidi. Usiache kusubscribe chini ya channel yetu ili kuweza kupata video pindi tu tunapozipandisha mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.